Kuna kitu ambacho mimi nataka nimuombe Diamond arudi kwa Mungu. Kuna kitu ambacho mimi nataka nimuombe Diamond arudi kwa Mungu.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.
Diamond ni mtu ambaye yani apunguze kiki. Kiki ameshapata Diamond. Aishai kupata kiki, yani hawezi kurudi nyuma. Lakini mimi nilikuwa nataka yani arudi kwanza kwenye watu. Japo anasaidia watu, mimi nilisikia sui kuna sema anawekea mafuta madereva bodaboda, madereva bajaji, ni vitu vizuri sana tu. Lakini kuna kitu ambacho mimi nataka nimuombe Diamond arudi kwa Mungu. Umeelewa? Arudi kwa Mungu. Ni kitu ambacho mimi kinaniuma. Diamond hataki kujionyesha kama yeye ni mtu, yani kama ni watu kama watu fulani. Ambavyo mimi Alikiba kwa mfano kila Ijumaa niko naye pale msikitini saa nane na sali naye pale msikitini saa nane, ambaye Alikiba anaweza akashuka kwenye gari kanani, lakini ana nyimbo zake anatoa na watu wanamkubali. Umeelewa? Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye ni yeye amejiweka kwa vitu viwili. Anajua kwanza, kitu cha kwanza hana hofu ya Mungu Alikiba. Umeelewa? Anaenda msikitini, hakuwahi kuchora tattoo. Ni mtu ambaye yani mimi namuona ana hofu ya Mungu, lakini na miziki anapiga. Japo hawezi kunani kumfikia Diamond kwa sababu Diamond yuko kwenye kibiashara. Yeye analala anaota afike wapi, aendelee afike wapi. Sasa Diamond na Alikiba ambacho nataka ni mimi nimshauri, ni mtu ambaye nyimbo zake ni nzuri sana, lakini inabidi abadilishe nani shooting.
Alikiba
Alikiba inabidi abadilishe shooting.
anashoot video za bei rahisi sana, au sio?
Sasa mimi unajua mimi sio msanii, mimi ni msikilizaji. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kujua labda hii shooting inaenda kwa bei gani, inaenda kwa bei gani. Ila mimi naomba kwa mfano kama shooting aliyeshoot juzi juzi, naona iko vizuri sana. Imeingia, yani nimeipenda sana shooting aliyeshoot. Kwa hiyo naomba ile shooting azidi kuliko hapa likopokuwa.
Da! Mambo ya Nyange huko yamepamba moto, mambo ni mazito kweli kweli huko sasa hivi. Diamond Platnumz, Mama Dangote na Mzee Abduli, mambo ni hivi. Mzee
Diamond anapotea. Diamond anapotea. Kikubwa mama inabidi tena amrudie Mungu, naye mama amuombe alichokifanya hakipo sahihi, yani inabidi amuombe ajirudi, ajirudi, ajirudi sana. Anampoteza yule Diamond, anampoteza sana kwa sababu Diamond mwenyewe endapo akimaliza miziki yake anaweza kakaa sehemu akaanza kufikiria, hivi huyu mama ananiambia babangu ni Abduli, baadaye anageuka na ananiambia babangu ni Nyange. Sasa ni tatizo gani ambalo ananiweka? Kwa hiyo kuna kitu ambacho atakuja kufanyaje? Kumfikiria Diamond. Diamond atakuja kuwaza sana, atasema mama huyu kwa sababu gani? Kwamba mbona leo ananiambia baba huyu, mara hii ananiambia baba huyu. Kwa sababu mimi nimeangalia kwenye kipindi chao cha Wasafi wakati kwenye TV niliona wakati nani kwenye kipindi cha Sharawadu ile picha ile pale kuna mzee Nasibu ile pale akiwa mdogo, kuna Diamond akiwa mdogo, kuna mama yake na mwenyewe mama yake tena tajielewi, amevaa tanguo nywele ziko tim tim, lakini leo yeye ashapata hela, ule mzee anamkataa. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama asingekuwa baba yake, yeye mama yule pale angekaa kimya. Diamond akaendelea na maisha yake kwa sababu Diamond ashakuwa mtu mzima. Sio kwamba atamdai baba aje ampe mali. Hapana tu. Yeye Diamond ashakuwa mtu mzima anajiweza. Angeendelea akawa kimya kimya mpaka basi mambo yakaisha. Lakini sio Diamond anamtoa huko anamtoa huko. Na Nyange leo hii ameshakufa Nyange. Akiibuka leo akasema ni mtoto wangu, kwa sababu amemsema Nyange hayupo, aweze kuna nini kusema labda anataka mali, na ndio maana amemsema Nyange. Angemsema mtu mwingine ukaona akaibuka hapo ukaona, angekuja tu.
We Diamond anapenda sana kiki, walinzi kibao.
Walinzi karibia kama si 50 ngapi nini, alafu sasa anapoingia kwenye watu na anatuna si nini nini, hapana tu. Diamond inabidi akae atulie. Alafu kwa mfano kama Diamond ni mtu ambaye ameshafahamika, lakini ajaribu kuwavuta na wasanii wengine waendelee vizuri, kwa sababu kama sasa hivi mimi nasikia nyimbo zake, kuna nyimbo zake zingine yani kama wanataka kufanana kama Hasma na Khadija Kopa. Maana yake mimi namaanisha kwamba sasa hivi nimesikia nyimbo ya Harmonize na nikasikia nyimbo ya Diamond, ni kama vile wanarushiana maneno maneno. Sasa kitu ambacho hakipo
Vijembe hivyo.
Kwa mfano kama mimi nyimbo ya Harmonize nimeipenda sana mpaka mimi nikaisikiliza. Kwa sababu gani? Ile nyimbo ilikuwa inatoa kwenye maisha. Unajua kuna nyimbo ambazo yani ukiimba mtu mpaka anafurahi sana. Kwa mfano kama nyimbo ya Harmonize ya Matatizo, unaisikiliza vizuri sana. Kuna nyimbo ambazo kwa mfano kama unavyomsikia Mbosso, Umeelewa? Mbosso nampenda sana. Akiimba nyimbo mpaka mimi mwenyewe hata nikiwa nimelala na usikiliza. Umeelewa? Lakini sasa Diamond yeye sasa hivi ametoka kwenye nyimbo zake nzuri ambazo alikuwa akiimba nyimbo zake nzuri, sasa hivi ameingia kwenye nyimbo ambazo sasa mimi sizielewi kwa kweli.
Alikiba hajawahi kuchora tattoo wala kuwa na mabouncer. Kwa nini?
Ni kwamba mtu yeye sana hofu na Mungu. Na ndio maana kwamba sisi tunavyoona Tanzania hapa hatujavaa barakoa. Lakini hatukuvaa barakoa kwa sababu tuna hofu, sisi tunamuogopa Mungu na Mungu anatusikiliza, kwa sababu Diamond Alikiba yeye hana mabouncer kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza ataka mzuri, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu. Hata daladala yule anaweza akapanda, lakini Diamond hawezi kupanda daladala yule. Umeelewa? Nilivyoona kwamba Diamond alikuwa anaitwa Nasibu Abduli, sasa hivi ameshabadilisha jina anaitwa Nasibu Nyange. Kwa kweli hapo mimi nilisikitika sana kwa kweli, ambavyo mimi sikupenda, yani bora hata mama yake angeweza kuvumilia, yani akayaweka moyoni, kwa sababu anavyosema Diamond ni mtoto wa Nyange, yani Diamond anamtoa kwenye hali yani kwanza anamweka katikati kwenye huzuni, kwa sababu nani unapomwona Diamond anajulikana yani Tanzania nzima, nje ya nchi, yani sasa unaanza kuuliza bwana, huyu bwana si unasikia ameshabadilisha jina sijui nini. Yani inawezekana hata na Nyange sio mtoto wake. Umeelewa? Kwa hiyo hata mzee Nyange laiti angekuwepo kama leo hii, angekuja akasema Diamond ni mtoto wangu, hata mama yake angeweza kumhamisha, angeweza kumuita labda baba nani, mtoto wa nani, labda wa nani. Naona ndio kitu ambacho mimi kiliweza kunikitisha sana.
Unamkubali sana Diamond Platnumz na ulipopata hizi taarifa uliumia sana.
Kikweli niliumia sana na Diamond namkubali sana. Diamond ni mtu ambaye alikuwa akicheza miziki yake toka vizuri, na kuna mziki wake ambao mimi nampenda, kama nikitaka kusikiliza kuna vitu ambavyo anapiga mpaka vinanigusa. Kwa mfano kuna nyimbo yake ile ambayo ukimuona, kuna nyimbo yake ambayo alipigaga na ule dada ambaye alikuwa sio yule ambaye aliweza kumsaidia alikuwa anaumwa,
Yule Hawa nitarejea.
Nitarejea. Na kuna nyimbo yake ambayo alipiga na ile Nazari, yani unasikana kuna kitu ambacho yani alikuwa anaona mbele kwamba Zari ataniacha na magazeti yatafanyaje?
Simuandike.
Atamuandika. Na kweli hizo nyimbo aliweza kuzifanya. Lakini Diamond anakuelekea, Diamond ni mtu ambaye yani mimi anachonifurahisha ni kwamba anatafuta hela. Lakini sasa anakuelekea kuna nyimbo zake ambazo mimi siwezi kuziweka kwenye TV kuangalia na watoto wangu. Sizipendi sasa hivi. Inabidi apige nyimbo ambazo ziko kwenye maadili ili Watanzania tuweze kunani. Kwa mfano ukiangalia kama msanii JD hakuwahi kuwa na sekendo Tanzania hii. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, na nilikuwa namuomba Diamond aweze kurudi kwenye nyimbo zetu hata tuweze kunani, tuweze kusikiliza na watoto wetu na ya tufurahi. Yaani Diamond sasa hivi anaweza hata kaimba nyimbo yoyote hata mtu ambaye ielewi. Ni kuruka ruka tu, lakini mashabiki wataenda kwa sababu wameshamkubali. Hawezi kunani hata wameshamzoea.
Washamzoea.
Lakini mimi nilikuwa nataka nimuombe arudi upande wa pili, arudi apige nyimbo zenye maadili.
Wewe Diamond Platnumz na Alikiba, nani anaimba nyimbo ambazo kidogo kama zina wasiwasi hivi?
Ukiangalia mimi Alikiba nampenda sana, tena sana tena sana, ambavyo nikiingia kwenye nyimbo za Alikiba na Diamond, unajua kila mtu anatafuta soko, umeelewa? Na ndio maana nikakwambia kwa mfano kama unavyomuona labda, yani tukisema Diamond na Alikiba ni kama Messi na Cristiano Ronaldo hapa hapa Tanzania, umeelewa? Kila mtu huyu anafanya hili, huyu anafanya hili. Diamond ninachompendea anatafuta hela, lakini sasa kiki kwa
Diamond sasa hivi anakuambia anahisi kufa kufa 2021. Watu wanakuambia labda haya maneno haya yamemchanganya, yani ili vuguvugu la kwenda kwa Nyange kumwacha Mzee Abduli.
unasikia mimi nilikuwa nasikia tetesi, japo mimi siwezi kusema mimi sio Mungu na Mwenyezi Mungu anisamee. Anataka kufa, anaweza akafa kweli.
Anakuambia mimi nahisi kufa kufa. Sasa Diamond alivyosema kwamba nahisi kufa kufa 2021, wale majirani zake walikuwa wamekaa kama hivi wakaanza kulia ise.
Kulia lazima walie kwa sababu nataka nikwambie ni mtu ambaye sisi tuna hakuna mtu anayependa tafa. Hata we mtangazaji hapo ulivyokuja hapo tumeshaongea, tumefahamiana. Sipendi ufe kwa sababu nataka uwepo, lakini sasa kulia ni kwamba kulia kwamba wanaona kwamba yani wanaona kwamba sio kwamba wanalia kwanza eti Diamond amena. Wanalia kwa
Au nataka uniimbie ngoma moja ya Diamond Platnumz ama ya Alikiba?
ngoma ya Alikiba nazikubali sana, ila za Harmonize za nani za Diamond, nyimbo ya ile ya Zari ile kuna ile ukimuona sijui utanipenda na ile ya Hawa ile pale nitarejea.
Nitarejea.
Hizo nyimbo nazikubali sana.
Sawa sawa.
Nazikubali sana kwa kweli.
Diamond aache kuloga au sio?
Diamond inabidi atulie tena, akikubali akinani, kama anaweza kunifahamu hata mimi nampenda tena, ningekutana naye uso kwa uso nikampa madini kidogo tu, kwa sababu yule Diamond ni kijana kama mimi. Ningetaka hata kukaa naye kidogo, hata nikampa kidogo tu tukaongea tu, ili aweze kurudi kwa Mungu na vijana wote anatulie. Ile mama yake, mimi mama yake ni kama mama yangu, ila mama yake namuomba aende asimpoteze Diamond, aachane naye. Diamond ashakuwa mtu mzima yule.
Sawa sawa. Shukrani sana brother.
Na lingine kidogo, yule Diamond naona kama atulie na mwanamke mmoja, anatafuta kiki gani tu, kila mwanamke.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ heno heno upate raha duniani. Peruvumo mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.